Karibu tuangalie kurasa za mbele katika magazeti mbalimbali leo ikiwa ni Septemba 6 Jumatano. Nini ambacho kimeandikwa?
Na tuanze na gazeti la Mwananchi ambalo linaandika kubwa kuhusu vuguvugu la elimu, katiba mpya, wazee waweka ngumu, na hapo ananukuliwa Frederick Sumaye pamoja na Cleopa David Msuya ambao wametoa maoni yao kuhusiana na hilo. Utapata zaidi katika ukurasa wa 4. Lakini taarifa nyingine, Tanzania inavyoweza kuwa kinara kuzalisha chakula barani Afrika, na hapa linatajwa ongezeko pia la bajeti kwenye Wizara ya Kilimo kutoka bilioni 290 mpaka bilioni 950 kwa mwaka wa fedha 2023 2024. Maneno pia Dr. Philip Mpango wakati anafungua mkutano huo mkubwa wa bara la Afrika ambao unafanyika Dar es Salaam, Tanzania. Lakini bodaboda auawa kwa risasi akidai shilingi 1500 kwenye kituo cha mafuta. Imetokea Musoma, kuna foleni ndefu. Bodaboda ametoa 5000, anataka mafuta 3500. Sasa mhudumu akamwambia nishakuwekea hela yote. Sasa katika purukushani za kudai pale chenchi, kuna kufyatulia risasi pale, mlinzi anatumia silaha. Sasa kisa chote kimewekwa katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Mwananchi ambao utasoma utapata kwa kina zaidi. Lakini sekeseke la mafuta huku bei zikibadilika. Sasa Dar es Salaam tulikuwa tunanunua petroli 3197 kwa mwezi wote wa 8. Leo hii bei mpya Dar es Salaam tutakuwa tunanunua petroli lita moja 3213 kwa bei mpya ambazo zimetangazwa ambazo zinaanza kutumika leo tarehe 6. Kule Bukoba, Kagera ambao ndio bei kubwa zaidi, ananunua zaidi ya 3400 lita moja ya petroli. Na kwa sababu ya gharama zile za usafirishaji. Kwa maeneo ya bandari kama Dar es Salaam, Tanga na Mtwara walao kidogo sio sawa na huko Kigoma na Kagera. Lakini taarifa nyingine hapa, Samia ashawishi viongozi Afrika kuzibana zaidi nchi za Ulaya, ni kuhusiana na mkutano wa mabadiliko ya tabia nchi unaoendelea kule Nairobi, Kenya. Lakini katika jarida la siasa, utawala wa miaka 54 kwa familia ya Bongo na anguko la fedhea huko Gabon. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Tuangalie sasa gazeti lingine.
Baada ya Mwananchi tuangalie gazeti la Majira, kubwa likisema kishindo cha AGRF 2023 chaanza Dar es Salaam, Bashe ahidi vijana neema kupitia kilimo, serikali kuunga mkono maonyesho ya Expo 2030, wananchi wataka wanaoficha mafuta ya petroli wabanwe. Lakini ipo taarifa hapo ikisema serikali yasema idadi ya maprofesa nchini ni 226 huku uongozi wa Samia wazidi kuleta mikutano mikubwa. Baada ya Majira tugeukie gazeti lingine katika ukurasa wake wa mbele.
Maprofesa 226 nchi nzima.
Na kulikuwa na maoni mbalimbali pia juu ya maprofesa pia kustaafu mapema
kabisa, kabisa. Na hii idadi 226 bila shaka wengi wanakuwa wanatokea Kagera. Bila shaka maanake ni miongoni mwa mikoa ambayo ina idadi kubwa ya maprofesa na madaktari wa falsafa.
Haya,
tuangalie Nipashe.
Naam, mkutano mifumo ya chakula Tanzania yanadi chakula chake, mafuta ya kula, sukari, muhogo vyawekewa mkakati. Ndio taarifa kubwa hapo, lakini nyingine inasema wahamiaji wasiohamishika wapewa uraia Zanzibar. Cleopa Msuya asema tuna la kujifunza kutoka Chadema. Mchengerwa na Slaa watema cheche, DC kikangoni katika baraza la maadili. Kesi ya mauaji dada bilionea Msuya, utapata mwendelezo wake hapo. Na tishio El Nino, wakazi mabondeni wasema wako tayari kuhama, shida ni pa kwenda.
Baada ya Nipashe sasa ni Habari Leo kubwa, mabadiliko tabia nchi, fursa kiuchumi. Maneno ya Rais Samia ahimiza Afrika yatumie kuongeza mapato na ajira pamoja na teknolojia. Ataka pia mfumo wa kuyakabili. Marais wenzake Umoja wa Afrika na Umoja wa Mataifa nao pia watoa kauli. Lakini TAMISEMI ya nusu ufisadi halmashauri 10, Bashe na Mwigulu, Kitila, Ulega wanadi fursa kilimo. Tanzania yataka ushirikiano na ubia mifumo ya chakula. JWTZ yasema tunakuja kuchukua sare zetu. Tolewa siku kama 7 hivi.
Wale ambao wanamiliki sare ama nguo zinazofanana na sare za jeshi wasalimishe wenyewe. Sasa haya JWTZ wanasema wanakuja kuzichukua wao wenyewe. Polisi ataja vielelezo mauaji ya dada wa bilionea Msuya, tumeiona hiyo. Lakini Biteko atuma ujumbe nishati upatikanaji wa umeme, na DC abanwa lugha chafu, watu kuwekwa pamoja na watu kuwekwa ndani.
Baada ya habari leo, tuangalie Zanzibar Leo. Kubwa, wahamiaji wasiohamishika 3319 wapewa uraia. Dr. Mpango afungua jukwaa la AGRF. Mama Mariam awapongeza wadau wa afya. Mchengerwa aipa kazi TAKUKURU kuchunguza mifumo ukusanyaji wa mapato. Maofisa waandamizi wa jeshi DRC mbaroni, na Dr. Mkuya awaonya wafanyabiashara wa kuepa kodi.
Sawa, tumalizie sasa na gazeti hilo la Zanzibar Leo, na sasa tuangalie hali ya hewa ikoje, na kisha tutarejea baada ya takriban dakika 5.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.